Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mafanikio ya vitu vingine na hali ya kiroho ya mtu. Na ndo ukweli kabisa, kwa sababu hata duniani hapa watu ambao wamefanikiwa wote ni wa kiroho, bila kujali ni wa kiroho upande wa Jehova au upande wa Shetani, lakini ni wa kiroho. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa ambaye si wa kiroho au ambaye hazizingatii na kuziishi kanuni fulani za kiroho. Kila mtu aliyefanikiwa duniani ni wa kiroho. Yeyote ambaye utamuona amefanikiwa alafu si wa kiroho, mtafute baada ya muda, atapeperushwa na miungu mingine rohoni kwamba wewe mbona una upande? Nani amekuweka kuwa star katika mafanikio wakati una upande? Wewe ni nani? Ni Jehova akakufanikisha tunyamaze tukuache? Au uko kwetu ila hatuna taarifa? Anagundua kwao haupo, kwa Jehova haupo, upo katikati, unasema mimi natumia common sense. Ukija kubaraswa kofi moja na bibi mmoja ambaye hajaenda shule, unakuwa maskini. Kibibi kimoja kinakuroga, unafilisika. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 ndo andiko letu la msingi. Andiko matakatifu yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Alafu anasema ukifanikiwa alafu afya ikawa na shida, bado kutakuwa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo anakumbuka kwamba mbali ya kwamba jamaa hata kama kweli anayemuombea yote yatokea, afanikiwe katika mambo, afanikiwe, ndoa yenye amani, watoto hawasumbui, huduma inakwenda, alafu ghafla ni mgonjwa, ni mgonjwa ambaye ana ndoa yenye amani. Huyu mgonjwa mwenye ndoa ambaye ndoa utaifurahia saa ngapi? Ni mzazi anayeumwa, watoto utawafurahia saa ngapi? Yaani afya ikiguswa, vitu vyote ulivyofanikiwa ni zero. Mafanikio yote hautayaenjoy katika maisha haya. Kwa hiyo ndio maana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya yako. Kwa sababu afya isipokuwepo, halafu vingine vyote vikawepo, hakuna jambo baya kama hilo. Jaribu kufikiri, ibada zipo, kanisa lenye upako lipo, mtumishi mwenye nguvu za Mungu yupo, mahali pazuri ambako una enjoy uwepo wa Mungu papo, lakini unaumwa. Labda na mchungaji mwenyewe hajui cha kufanya kuhusu afya yako. Unabaki nyumbani unasema nimeshindwa kuja leo Jumapili, nimeshindwa kuja kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa na udhaifu. Natumia maneno ya kibibilia eti nilikuwa na udhaifu, nilikuwa najisikia udhaifu. Lakini ndo ujaja. Yaani wewe jiita majina yote utakayoita, lakini ndo ujaja. Kwa hiyo afya sio ya kuchukulia kawaida. Na watu wengi wanachukulia afya kama kitu cha kawaida. Yani usitake kuniambia wewe unaelewa umuhimu wa afya kuliko Mungu. Mungu anaelewa umuhimu wa afya kiasi kwamba moja kati ya alivyombebesha Yesu kama gharama ya kifo chake ni afya. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Nasi tulidhani ya kwamba amepigwa, amechuburiwa na Mungu, lakini hakika amechuburiwa kwa ajili, amepigwa, okay. Lakini alichuburiwa kwa nini? Kwa ajili ya makosa yetu, alijeruhiwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake. Mungu hawezi kuchukulia uponyaji au hali ya kuwa na afya kama kitu cha kawaida, halafu bado akambebesha nani? Akakiweka juu ya bili ya kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba tunajua kazi mama ilikuwa ni kudili na dhambi tu. Lakini kwa nini Mungu aunganishe na uponyaji kwenye msalaba? Ni kwa sababu Mungu anaelewa afya isipokuwa sawa, hakuna utakachotimiza, hakuna injili itakayohubiriwa, hakuna utakachofanya, hakuna ibada utakayoimba, hakuna watu watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli na furaha wakati wanaumwa. Kwa hiyo tusijaribu kushusha umuhimu wa afya kwa sababu tu wachungaji wetu hawana majibu kwenye afya. Maana kuna makanisa wachungaji wenyewe wagonjwa wanaishi kwa dawa. Na wewe unanitazama na umemind. Sijali kwa mfano. Mimi unahisi huwa ninajali vitu vidogo vidogo kama hivi kwamba mchungaji fulani mgonjwa kajisikia vibaya? Hamna, sijali. Kwa sababu si maana hataki kufurahia msalaba, na ninafanya makusudi ili akereke, ili anisikilize. Ndio lengo langu, ili apone. Kwa nini ufe mchungaji uache kanisa ambalo umelihangaikia chini ya msimamizi mwingine, na mke wako akiteseka lichukuliwe na taasisi yenu apewe mchungaji mwingine? Tulia hapo chini nikupe shule. Jamaa anafundisha vizuri, sema ana kiburi fulani, yani kinaitwa yeye ajisifue, ajisifu kwa sababu ananijua. Hiki ni kiburi fulani kinachotokana na kujua. Kwa hiyo ninaomba utulie nikuambukize kiburi chenye manufaa.
Sio kiburi cha kuendelea kuwa mgonjwa cha kwako. Kwa hiyo utulie, nikuelekeze. Ujui, utulie. Profesa anapomwelekeza ambaye hajui kusoma na kuandika, asiyejua kusoma na kuandika aseme mimi nimeshazoea hivi hivi. Hicho ndio kiburi chenyewe sasa, kung'ang'ania matatizo wakati suluhu ipo. Ndio kiburi kikubwa kuliko kiburi cha anayetaka kuambia kwamba hili naweza nikakusaidia. Kwa hiyo tulia, weka kiburi chako pembeni. Ndugu mchungaji, ndugu mtume, ndugu nabii, ndugu mwinjilisti, ndugu mshirika, ndugu mwana wa Mungu, vyovyote utakavyotaka kujiita, kaa chini, kaa chini, kaa chini, weka makalio chini kabisa na uandike vizuri mambo haya. Kwa hiyo maandiko yametuambia kwenye waraka wa 3 wa Yohana 1:2 ya kwamba ni mapenzi ya Mungu mtu wa kwake afanikiwe katika mambo mangapi? Alafu hawe na afya kama vile roho yake. Kwa cha kwanza, mafanikio mengine yote utayaenjoy kama una nini. Lakini jambo la pili, kuna uhusiano wa moja kwa moja, kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mafanikio ya vitu vingine na hali ya kiroho ya mtu. Hilo nalo unaweza ukaandika, ndio maana tuko shule. Kuna maunganiko ya moja kwa moja kati ya mafanikio kwenye maeneo mengine yote ya mtu na hali ya kiroho ya mtu, na ndo ukweli kabisa, kwa sababu hata duniani hapa watu ambao wamefanikiwa wote ni wa kiroho, bila kujali ni wa kiroho upande wa Jehova au upande wa Shetani, lakini ni wa kiroho. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa ambaye si wa kiroho au ambaye hazizingatii na kuziishi kanuni fulani za kiroho. Kila mtu aliyefanikiwa duniani ni wa kiroho. Yeyote ambaye utamuona amefanikiwa alafu si wa kiroho, mtafute baada ya muda, atapeperushwa na miungu mingine rohoni kwamba wewe mbona una upande? Nani amekuweka kuwa star katika mafanikio wakati una upande? Wewe ni nani? Ni Jehova akakufanikisha tunyamaze tukuache? Au uko kwetu ila hatuna taarifa? Anagundua kwao haupo, kwa Jehova haupo, upo katikati, unasema mimi natumia common sense. Ukija kubaraswa kofi moja na bibi mmoja ambaye hajaenda shule, unakuwa maskini. Kibibi kimoja kinakuroga, unafilisika. Kwa sababu mambo haya ya rohoni ni ya lazima ili kuweza kumaintain mafanikio. Kwa hiyo kila utakayemwona amefanikiwa ni wa kiroho. Ni wa kiroho upande wa Mungu au upande wa shetani sijui, ila lazima hawe wa. Lakini upande wetu lazima uwe wa kiroho sana kwenye mambo ya ufalme ili uweze kufanikiwa au kuyatunza mafanikio uliyoyapata. Imeeleweka hiyo? Lakini pia inaonekana cha tatu cha kuandika kutoka hapo ni kwamba kuna uhusiano wa afya ya mtu na hali ya kiroho ya mtu. Hiyo nitakuja kuizungumza baadaye. Kuna uhusiano wa hali ya afya ya mtu na ukiroho wa mtu. Mimi mwenyewe ni shahidi, niwaambie ukweli, niligundua siri za kutokuumwa 2009 na kwa kweli nimeishi kwenye afya, ila siwezi kukudanganya kwamba mafuriko hayakuja au sipatagi zile kashikashi. Unasikia kama tumbo, unahisi kama mbona kama vidonda vya tumbo hivi, yani unasikia zile dalili, na unajua tunajua zile dalili tunazifahamu. Unasikia labda kakiungulia ka hapa, sasa mbona kama dalili ya vidonda vya tumbo, lakini sasa mimi nani ataniwekea mkono? Unajiuliza kama hata ukisema udeke, nani atakufungua wewe sasa? Unajisikia kama hivi kuna namna ukila kitu kigumu, labda ukiwa umefunga ukafungulia na kitu kigumu hivi, unasikia gari fulani hivi ambayo uielewi, ni kama tumbo linakuanguliwa. Na sasa niliwahi kuwa na vidonda vya tumbo, Yesu aliniponya, lakini nahisi kama huwa vipo, kama havipo. Kila mmoja hiyo hali anaipitia, hadi mimi naweza nikaipitia. Kwa najaribu kuambia kwamba hakuna, lakini nimekuja kujiridhisha kitu kimoja ya kwamba mara zote hata ambako afya yangu imejaribiwa, ingawa sijawahi kukubali kushindwa na kumeza dawa au kupiga magoti au kukaa na ugonjwa, sijawahi. Lakini ile kwamba ninajisikia kuumwa, nimewahi. Saa nyingine unaamka kabisa unakuta hadi vile vipele vya homa kimetokea kabisa, kipele hapa kabisa, ndio hiki ni cha homa hiki, unafahamu kabisa hii ni homa, na unafahamu kabisa wale mbu huwa wanakuuma na unawaona. Kwa mfano mimi sio mtumiaji mzuri wa neti. Kwa hiyo unajua kabisa ukiunganisha A na B unapata C. Unajua kabisa hii na hii na itakuwa ni ile wale mbu ndo madhihirisho haya. Lakini sasa nikikubali na kutii, Nitakula uharibifu wa nchi, sio mema ya nchi. Kwa hiyo unakuwa mbabe, lakini ukweli ni kwamba mara zote ambazo nimejisikia vibaya hata kwenye afya, nimekuja kupima ni nyakati ambazo pia hali yangu ya kiroho imefanyaje? Imeshuka. Mimi unajua ni mchungaji mkweli. Nini mnafikiri mimi sina majaribu yangu? Ninayo. Yaani mimi ni kama wewe. Shetani anachoweza kunifanyia mimi, nikimpinga anakimbia, ila kwa muda. Kama ilivyokuwa kwa Yesu, akamwacha kwa muda, alafu baadaye akarudi kama Petro. Hiyo ni kawaida kila mtu, hata wewe usije ukasema yani mimi kwa hali nilionayo sitarajii kushindwa. Unajidanganya, mtu wa Mungu. Kazana. Ukizubaa utakuja kula mweleka dakika na sekunda ambayo hujawahi kufikiri. Ndio maana ni muhimu sana kutofika mahali ukahisi tayari umemaliza. Siku utakayomaliza ni siku ukiingia mbinguni. Yaani ukiona hivi umeingia, matarumbeta yamekaa kushoto na kulia, anaingia shujaa. Bwana Yesu anapiga makofi anasema karibu mwanangu. Yaani hiyo siku ni kwamba umekwenda peke yako, umetuacha huku sisi, au ni unyakuo? Hiyo siku ndio umemalizana na shetani. Ila kwa muda ambao uko humu, shetani hajanyimwa ruhusa ya kusumbua. Tulichoambiwa tu ni kwamba tusimpe nafasi, ila kwamba atakuja na ataitaka nafasi, hiyo ni kawaida. Efeso sura ya 4 mstari wa 27 inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Luka 4:13 hapo uliyoiona aliweka hapo Luka 4:13, naomba niisome. Maandiko anasema basi alipomaliza kila jaribu, shetani, kumbe shetani anakuja na seti ya majaribu. Kama anakuja na matatu, ukiyashinda yote haimaanishi amemaliza yote. Kwa raundi hiyo umeshinda, anakuacha, alafu anakwenda kuandaa mapya. Luka 4:13 nasema basi alipomaliza kila jaribu alilokuwa ameandaa kwa siku, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa hiyo nilitaka ujue kabisa tunadili na adui ambaye hakati tamaa. Siku akiona umetinga mbinguni ndo anasema basi bwana, da, basi acha nikomae na watoto wake waliobaki, acha niendelee na wengine sasa, huyu nimemshindwa rasmi. Ongera bwana, I salute you from there. Yani anasema sasa nimekubali umenishinda, lakini kwa hapa amna. Atakujaribu kwenye afya hata ukijifunza afya ya kiungu. Hii haimaanishi ukijifunza leo afya ya kiungu atakutembelea, na mara zote atakutembelea muda ambao hali yako ya kiroho imeshuka. Nakupa siri sasa.